Unaangalia Boss TV.
Wa Boss TV, leo tupo katika mkoa wa Morogoro na tumepata fursa ya kutembea sehemu ambayo bondia wetu anaiwakilisha vizuri Tanzania, Twaha Kasim Kiduku, ama tumezoea wengi kumwita Twaha Kiduku, ya kuonana naye na kuweza kufanya naye mahojiano, kuweza kujua mawili matatu, lakini pia utaweza kupata salamu kutoka kwa meneja wake, bila kusahau mwalimu ambaye yeye ndio anompika bondia wetu hadi kuweza kufanya vyema katika kuiwakilisha vizuri mkoa wa Morogoro. Wengi wameweza kuuita mkoa wa Morogoro ni mji kasoro bahari, lakini ni mji ambao una mandhari nzuri na ina vipaji vingi vya mabondia. Karibu ungana nami mtazamaji wa Boss TV. Huyu ndio bingwa wetu Twaha Kasim Kiduku aka Twaha Kiduku. Twaha, habari yako?
Niko poa kabisa.
Kwanza tuanze kwa pambano lako tarehe 25 mwezi wa 11, tunategemea utapambana na Mwargentina. Unamwambiaje mpinzani wako?
Mimi naambia watu kubwa wajiandae vizuri, na mimi nimeshajiandaa vizuri, na pia napenda kuambia Watanzania kiujumla, niko vizuri kiafya, niko fiti, ushaona bwana. Kwa hiyo kikubwa tu wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 25 hapa Morogoro.
Kwanza kwa jina naitwa Chanzi Bwana Chanzi, jina maarufu kwa Iranda Jeuri ya Tanzania, na vile ni mwalimu wa Twaha Kasim Rubaa au Twaha aka Twaha Kiduku. Kwanza tunawakaribisha mkoa wa Morogoro, karibuni sana. Morogoro mmeiona mandhari yake, milima, na Morogoro ni mkoa wenye vipaji vikubwa sana. Hivi sasa tupo katika kutengeneza vile vipaji vya aina yake. Sio Twaha Kiduku tu, kuna mabondia wengi wapo katika klabu yetu, na vile vile Twaha Kiduku tunamwandaa vizuri kuelekea katika pambano la tarehe 25 mwezi huu katika uwanja wa Jamhuri. Tunaambia wadau wa ngumi, wapenzi wa ngumi, wa familia ya ngumi wasiwe na wasiwasi. Bondia wetu yuko vizuri, tumemjenga kisaikolojia, tumemjenga fitness, tumemjenga kiakili, na yale makosa yote yaliyotendeka pale mwanzo na ule mapungufu sasa tumeyafanyia kazi.
Sio kwa hivi.
Show tunakuja ngapi? Tunakuja kwa mechi. Muombe dua za ushindi wala sio? Show. Oh.
Unaangalia Boss TV.